Kwa hiyo wanaomba sana kwamba wapate japo hata nyumba, kwa sababu wale watoto, kile kituo kina watoto 22, kwa jumla kina watoto 35. Kwa hiyo wengine wako boarding, kwa hiyo wakirudi boarding ina maana watafika tena pale pale. Kwa hiyo wanahitaji sana support kubwa sana kuweza kuwachangia chochote ulichokuwa nacho. Namba ni hizo hizo, na kama utachangia utasema hii jamaa hii iende kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya watoto mayatima, na tutafikisha na utaona malengo yako, na namba zetu ziko WhatsApp hizo hizo. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuweze kuwachangia watoto yatima, wanahitaji sehemu ya kulala, nyumba inabomolewa, na wako watoto 22 hawana sehemu ya makazi. Kwa hiyo tujitahidini Watanzania na waliokuwa nje ya Tanzania, chochote ulichokuwa nacho basi fanya kama sadaka kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Na nyumba nimemuulizia yule mama nyumba, anasema nyumba kwa mwezi ni 350,000. Nyumba ni 350,000 ambayo vyumba vitatu na chumba kimoja cha nje, ina maana vyumba vinne. Kwa hiyo ni nyumba 350,000 ambayo nyumba yenye fensi, na wale watoto kuanzia umri wa miaka 3.5 mpaka miaka 16 ambao anawalea huyo mama. Kwa hiyo tunaombeni sana, tafadhali sana muweze kuwachangia ili waweze kupata nyumba ya kuishi hawa watoto yatima. Jana nilitembea watoto yatima, nilikwambia nilienda kukaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12:30 kwenda saa 1 ndio nimerudi hapa.
Naye uliniambia mpaka saa 10 na mbili Ya uliniambia. Pole sana.
Haya, tuendelee.
Basi bwana, umeona sasa shehe wangu, baada
Wakashangaa kila kimpima.
suspect ikaanza vipi sasa kule, kila tarehe ya kwa daktari, kila anapoenda kupimwa anaonekana bado ana madawa mwilini. Umenielewa? Na mimi sasa tunawasiliana, tunaongea, bwana, unaonaje kama hivi ukakaushia tu, maumivu sana mpenzi wangu, si unajua bwana mimi siwezi kuwaza hivi. Mwisho wa siku mimi nikaona sio kweli. Mimi nilimpelekea raundi ya kwanza ile, nikaja nikampelekea raundi ya pili, nikaja nikampelekea raundi ya tatu. Raundi ya tatu baada ya kumpelekea, kila nikienda raundi zote hizo nampelekea gramu 5, gramu 5 5. Kwa hiyo gramu 5 5 unajikuta anavuta, anaweza kavuta wiki mbili tatu, au kajitahidi mwezi kamaliza gramu 5 ya tiki, naenda tena kupeleka nyingine. Kwa hiyo nikawa nimempelekea mara hizi mara tatu gramu hizo 15.
Mara tatu.
Sasa kila wiki kule wanapimwa kuangaliwa maendeleo. Huyu haukamu bado ana madawa. Alafu na huyu shogake naye, maana walikuwa wanavuta wote usiku, wanasubiri ile usiku, taa zote zimezima, watu wote wamelala, usiku wanapemesa, au wakienda chooni wanavuta, si unajua kwa akawa mule kuna watu wawili wanaonekana bado wana madawa. Wanayapata wapi madawa hawa? Umenielewa vizuri? Wakawekewa sasa uchunguzi kwa vistazi wao, vistazi wa yule, vistazi wa yule, vistazi wa huyu hapa anakuja baba mtu na mama mtu tu, vistazi wa Candice. Kwa hiyo kwa suspect ya Candice kwamba eti watu wanaomletea madawa sijui kutoka nje, mbona hapa anakuja baba yake na mama yake tu kumtembelea, au sana sana na mwanae tu wa kike. Umenielewa vizuri? Na mwanae tu ule wa kike wanakuja wote tu kumuona basi. Huyu kwa huyu suspect hamna mtu apata madawa hamna kutoka nje. Huyu huyu mwingine, kwa sababu huyu mara leo kaja huyu ananiambia kaka yake, huyu sijui ananiambia ni brother yake, sijui na nani, huyu ndo ana vistazi wengi. Yule mwingine sasa yule aloisha sana mule soba, akawa sasa kuna suspect ya yule kwamba huyu ndo atanaisi atakuwa na madawa analetewa huyu, afu ndo anamvutisha mzee, maana hawa ni marafiki sasa, unajua watu wa kike washaunga urafiki. Kwa huyu ndo atakuwa na madawa huyu, watu wake hawa wanaokuja kumvisit hawa ndo watakuwa wanamletea madawa. Wakawa sasa wanaangalia, wameweka mtego wa kuwatafuta vistazi wa Candice na vistazi wa yule shoga yake mule ndani, yupi ambaye analetea mzigo. Ile siku ya nne mimi nikasema, bwana sikiliza Candice, kama vipi bwana wewe kama kufa, kama utapangiwa kufa utakufa.
utakufa,
Kama utapangiwa kufa kweli kwa sababu ya madawa utakufa, usijali mpenzi wangu. Sijui umenisoma vizuri. Ila kama hujapangiwa kufa kwa sababu ya madawa basi hautokufa. Jaribu kuwa na moyo wa kishujaa. Una maana gani? Anakwambia wewe jaribu kuwa na moyo tu wa kishujaa. Afu nikakata simu. Nikaitoa ile kadi ile, nikaitoa kabisa, nikaiweka mezani.
Sema nitaiweka usiku. Nikamwacha. Hapo sasa ananisumbua bwana, kazi inaendelea inaisha siku hizi hizi mbili, kwa hiyo jiandae huko nilete nyingine. Unajua zile anakuwa ananiagizia, yani ikifikia kidogo tu akiona kabisa hii nitavuta siku mbili zijazo, anatoa oda mapema ili zigongane. Mimi nikija hata kesho zinagongana. Yani hakuwa anataka hata ipite siku moja hajavuta.
Mm.
Basi sasa na mimi nikaona au mimi atakuja kunipeleka jela au siku yote watakuja kunipeleka jela, sio kweli. Sio umenisoma vizuri, sio kweli. Basi bwana, vistazi bwana, siku hiyo hiyo siku yani ilikuwa ni siku ya kwenda kuwaona waraibu kule kule ndani. Ndugu zake yule, kila mtu kaja na ndugu yake pale, kila mtu kaja anakuja ndugu zao kutembea. Bwana, ndugu waliofikia wa yule binti mwingine yule alioisha sana mule, ambaye ndio shoga yake Kendi. Wale watu wote waliokuja pale kumtembelea Kendi yule nini shoga yake ile, ndo unafika tu pale unaandikisha jina na nini, nani fulani fulani, unaenda kumuona nani?
Yule shoga yake.
Ah, naenda kumuona bwana Shesefu ndani, nani nani fulani fulani ndani humo. Ah, okay, haina tatizo. Unaandikisha jina pale, ukimaliza unaingia huko. Ile unaingia huku tu, si ushaingia ndani ya ile geti, ndani ya ile jengo.
Mm.
Sasa pale unachukuliwa pale kwanza, unaingizwa kule chooni na askari wa kiume, unavua nguo zote, unasachiwa kila kitu, ndio unaenda kumwona mtu wako. Na wanasema kabisa hii sio kwenu nyinyi tu, ni kwa ajili yote, kwa sababu kuna skendo humu. Idadi ya dokta imesema ndani humu kuna madawa, bado waraibu hawatokwi na madawa, bado wanaonekana wana madawa na kuna mtu analeta madawa humu. Kwa hiyo sisi sio kwa nyinyi tu ambao mmekuja kumuona sijui ndugu yenu, hii ni kwa wote wanaokuja kuwaona ndugu zao, sio wa kike sio wa kiume. Hii ni operation tunaifanya. Wale ndugu zake yule binti rafiki yake sasa shoga yake wote, hiyo siku hiyo Candice ndo aliniambia hiyo, ananiambia yani ile siku ile ambayo ile ujaja ile, wale ndugu zake yule alikujaga bahasha yake kweli wa ukweli ukweli, mlangirangi mwenzake yule, afu wewe si ndio unakwenda kama bahasha yake leo kitolitoli hiyo, yani siku hiyo ulimisi wewe tu, na ikajulikana kabisa hapa bwana, yule mniga mbona hajaja, sijui umenielewa.
Ambao hujaja. Mm. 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 Eh, basi.
Na akaulizwa, wewe yule bahasha yako mniga mbona hajaja, sijui umenielewa. Na akaulizwa hiyo siku wote walisachiwa, wote waliingia, unavuliwa nguo, unasachiwa vizuri kama vile jela. Jela South Africa unaingia, unamaliza, unavua nguo zote, afu ndo unapewa uniform zile, kama ni maabusu unagewa za yellow ambayo ukiwa bado hujahukumiwa.
Mm.
Ukifungwa ndo unagewa orange, rangi ya karoti ile.
Mm. Mm.
Sasa ile kabla ya kukabidhiwa hizo nguo zote, unavua nguo zote kwanza, afu unachumaa. Maana jela za kule South Africa zote watu wanapandisha visu, watu wanapandisha simu, yani no man, yani hiyo jela noma. Sasa wanaogopa matukio ndani tu jela, watu wanapigana bibisu ndani ya jela. Sasa watu wanajiuliza visu vinaingia ingia vipi?
Mm. Mm.
Watu ndo wanavipandisha. Kwa hiyo lazima uvuliwe nguo zote afu usachiwe.
Hilo julikana. Kwa hiyo sasa binti akaamba mwanaume hajaja yule.
Binti sasa akaambiwa, bwana, hebu mpigie simu yule jamaa wako aje. Na kuna kamera pale, wakawa wanaangalia ujio wangu mimi.
Mm.
Mimi kila nikija pale nina glasi yangu, nimekula glasi, unajua bwana, na ile kile ni chombo cha serikali unajua.
Mm. Mm.
Kwa lazima mimi mwenyewe niwe Michael Scofield. Unajua zile.
Mm.
Na kwenda pale ili nikufuu kula zangu glasi ki intelligence zaidi. Afu sichezi na kamera zao. Sichezi kabisa na kamera zao, eti nikae nitolee macho kamera hii. Sio kweli. Na hata nikivua maana nikiwa najifuta jasho basi naangalia pale kipande hichi kidogo hamna hata kamera. Unajua zile.
Mm.
Kipande hichi kidogo hamna kamera, afu ndo nafuta kidogo afu najifuta jasho. Yaani kiintelligence zaidi. Basi akawa ananiambia bwana, tunamhitaji jamaa wako yule, mpigie simu aje.
Mm.
Ikapigwa simu yule, yani alipiga simu bila idhini yake sasa.
Mm.
Aliambiwa mpigie simu bila idhini yake. Ile idhini inapigwa simu huku na ugeni sasa. Wale yani yuko under arrest.
Mm.
Pigie simu jamaa wako aje. Kwa sababu waliangalia rekodi zangu zote, vistas yangu zote hizi tatu hizi.
Mm.
Hizi vistas zangu hizi tatu zote mfululizo hizi.
Mm.
Kila ujio wangu mimi. Ujio wake huyu jamaa mbona kila akija anaingia chooni, anatoka, afu akitoka anakuwa anafuta, yani kila akija kaingia chooni, katoka, na lazima akitaka kuondoka lazima wakumbatiane, yani zote tatu naonekana.
Matukio yangu yani yote yanafanana.
Mm.
Huyu kuna kitu atakuwa anamletea huyu. Kabano na kubano bibi, bano na kubana, kabidi aropoke amwage. Bwana kweli ndio mimi hapa mpenzi wangu ndo alikuwa ananiletea, ila sio mpenzi wangu yule pale, mpenzi wa huyu Candice. Sema mimi ni mbebaji tu. Akamwaga mambo hadharani baada ya kipigo.
Mhm.
Askari wanakanyaga, utaeleza tu madawa umeficha wapi. Ukiwa legelege line line utaeleza.
Mm. Mm.
He, sijakwambia hii ndugu, kuna mtoto mmoja wa PTA juzi kati hapa nilikuwa online juzi ile na mwanangu walimuua hivi hivi, mambo haya tunayozungumza hivi hivi, askari wa South Africa kule kule walimuua mtoto mmoja wa PTA yule nani, nilikuwa naongea na nani live ile juzi ile, sijui Ntonge nyama sijui nahisi Tonge nyama kitu kama hicho.
Mm.
Ana mtoto mmoja wa KTA tulikuwa naye pale Fox. Wewe washe wangu kafa vibaya jake.
Mm.
Askari wana roho mbaya wale. Afu poa tuna hamna kesi wani. Yaani askari anakuua tu anakuambia lilikuwa linauza madawa. Na baridi tu. Au tumemkuta ana bunduki. Wanakuua afu wanakuchukulia bunduki nyingine ambayo wamekamata kwa vibaka vibaka tu yenye misala misala wanakuwekea. Afu poa tu. Yaani ile nchi sio poa mzee. Ya kimafia yani. Yaani hakuna haki. Yaani ndio wanasheria. Wewe sheria tu mtoto wako mwenyewe uliomzaa na uwezo wa kwenda polisi eti baba kanipiga na unakamatwa. Sasa hiyo nchi ina wanasheria kweli? Ukimchapa tu mwanao mtoto anaweza kaenda polisi eti chifu, daddy is beat me too much, look here, look here. Okay, let's go. Baba unakuwa under arrest na unakamatwa.
Ndo nchi nyingi za kizungu zinakupa hivyo.
Sasa wewe why? Sio malezi. Umeona malezi yao yani ni nchi ya kipumbavu. Ndio maana nawaambia wanangu, sio yani muwe makini, sio mnakurupuka tu. Kuna vitu vingine inabidi kwanza uiangalie sifa za ile nchi ikoje, mitikasi iko vipi, kuna changamoto zipi, yani ichunguze kwanza ile nchi ina vitu gani, umenielewa vizuri? Sio mnakurupuka tu. Mtoto wako uliomzaa mwenyewe anakupeleka jela. Sio unaona nchi basi tu ndio hivyo, tuliatimba tu, sema baridi sio swala, ni kwa sababu yeye hali ya utafutaji. Basi umeona bwana askari wangu yule bibi ikabidi achezee kipigo, kachezea kipigo ile ile, mwisho wa siku mpaka kamwaga hadharani bwana tairi yule vistazi wangu yule mniga, na sio vistazi wangu mimi simjui anijui, ila yule ni basha wake Candice, ndo mzazi mwenzie yule Jasmine, yule baba yake ndo huyo.
Mm. Mm.
Mtoto yule Candice, okay basi poa. Haya, kwa sasa napigiwa mimi sasa. Mimi siku ya kwanza napigiwa simu, anaongea yule, lakini nilivyoona tu maongezi yake yakawa tofauti. Siku hiyo ananiambia baby, chukua mzigo usiniletee sasa hivi, yaani kama ananicommand fulani, ananilazimisha, sijui unanielewa.
Mm. Mm.
Kumbe huko anataka yani yuko chini ya wale jamaa wanampa kauli, hebu mwambie alete mzigo kama vile vile mlipokuwa mnapanga, mwambie vile vile mlipokuwa mnapanga akuletee vile vile, mwambie.
Mm. Wapate kauli tu ya kwako.
Sasa mimi nikawa nasikia sehemu hii mbona kumetulia sana kimya, afu kama sauti inajirudia mara mbili mbili hivi. Na huyu hajawahi kunipigia simu, siku zote tunaongea sana sana, inakuwa ni usiku kiza kinene. Leo mbona kanipigia mchana? Kapata muda gani huyu mchana wa kuongea na mimi secret kama hii? Mazungumzo wakati mazungumzo haya huwaga wanasubirigi ukifika usiku kiza kinene, lakini leo imekuwaje?
Mm.
Mbona mchana kama hii? Alafu na ananiagizia kinoma noma kama hivi, baby kanichukulie hii na vibomba vimeisha, lori pia zimeisha, nichukulie na zenyewe na kusubiri baby, na roso sana mpenzi wangu, usichelewe.
Mhm. Mm.
Mimi nikawa nimewaka, nikamwambia haya, usijali, don't worry baby.
Mm.
Nikawa nimewaka, nikaitoa ile line pale, nikaitafuna tafuna kabisa, nikaweka pembeni namba, tukatoa mimi Kendi, sikaona huyu nitampigia yule, na ndio nikamwambia sasa, kwa nikamwambia bwana, hautokufa na madawa, hebu jaribu kuwa na moyo wa kishujaa. Una maana gani kuwa na moyo tu wa kishujaa? Afu nikatoa simu ndo nikaivunja line. Ina maana nilikuwa nasubiri ya kule nipeleke tu, nimeandaa arrest.
Mm.
Na kesi hiyo noma, kesi hiyo ndio ipo kama human trafficking. Ogopa sana, yani watu wanawatibia watu watoke kwenye uraibu, afu wewe ndio kwanza unawapelekea tena kule kule, wewe unapigwa nyingi nyingi.
Kwenye uraibu. Mm. Unachezea.
Yani unachezea, bora hata ukabake nje, bora hata ukaue nje, lakini sio kesi hii. Unaona sasa walivyokuwa wapumbavu. Yaani kesi nje ya kumuua mtu, unatoka unakaa siku mbili tatu, mwezi, miezi miwili, unapewa beli 500 buku, unatoka. Lakini sio kesi ya kipumbavu pumbavu, unakuta unakaa kweli.
Mm.
Eh, Wa nchi ile ilivyokuwa ya kishenzi, yani ya kishetani. Eti mtu watoto wanaua, unakuta mtoto kaua hapa live kabisa, kamtia mtu mibisu mpaka.